Mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Singida Fountain Gate ambapo waliweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Naweza nikasema kwamba ushindi muhimu kwa Yanga, wanaelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo pasipokuwa na pressure yoyote, tofauti na watani wao Simba ambao mchezo wa mwisho jana wametoka sare dhidi ya EF ambao ni Singida Black Star. Sasa dabi nikwambie kwamba saa 11 kamili za jioni kwa siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Joseph Guede leo kapiga mbili pale CCM Kirumba, nikizungumzia uwanja wa CCM Kirumba mbele ya Singida Fountain Gate FC ambapo Singida goli 0, Young Africans Sports Club goli 3. By the way, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa business kweli kweli. Wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho amekizungumza Jemedari Saidi ambaye ni miongoni mwa wachambuzi ambao wenye status kubwa kweli kweli. Kile ambacho anakifanya basi kinaonyesha kabisa huyu ana deserve kuwa mchambuzi bora hapa Tanzania. Kila mtu amekuwa na namna yake ya usemaji. Kwa sababu Jemedari Saidi ni miongoni mwa wachambuzi ambao wamekuwa kila siku wamekuwa wakisema klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans Sports Club ambapo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa mchezo leo umetamatika goli 3. Goli la kwanza limefungwa na Joseph Guede, likafungwa na Stephane Azizki, lakini pia tena Joseph Guede. Imekuwa ni furaha tele kweli kweli. Kila ukipita sehemu unasema kwamba Joseph Guede amezaliwa upya. Joseph Guede amezaliwa upya. So story zimekuwa nyingi na kila mtu amekuwa na mtazamo wake, mfumo ambao umekuwa ni direct kabisa kwa kile ambacho umekiamini. Sasa ni swala muhimu tu nikwambie kwamba Joseph Guede miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya, basi kina deserve kumuita kwamba ni striker wa mabao. Striker wa mabao ameweza kuwapatia makubwa sana Young Africans kwa sababu kile ambacho anakifanya ni miongoni mwa striker ambao wamekuwa wakifanya makubwa kweli kweli, hususa katika amekuwa akitoa assist ambazo zenye kuzaa mabao, lakini pia ni fundi wa vichwa kama ndivyo ambavyo imetoka kuripotiwa mara baada ya kutua katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Wengi wametamani kusikia pengine Jemedari Saidi kipi ambacho atakizungumza, mchambuzi wa michezo kutoka EFM, kipi ambacho atakizungumza kwa ukali na kuhusu Joseph Guede ambaye ni miongoni mwa watu ambao ni muhimu kabisa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Kipi ambacho amekizungumza? Amesema kwamba Joseph Guede, naomba utusamee kwa sababu sisi wachambuzi tumeweza kukosea na tumeweza kukushushia heshima toka umejiunga na Yanga hukuweza kufanya lolote, lakini pia leo umefanya makubwa, unastahili pongezi, lakini pia wewe ni mshambuliaji hatari katika soka la hapa Tanzania. Hichi ndicho ambacho amekizungumza Jemedari Saidi kupitia katika mtandao wa kijamii. Amezungumza kiukweli binafsi kabisa, inaonyesha Joseph Guede basi huyu ndio mlisi sahihi wa Bwana Fiston Mayele ambaye ametimkia piramidi ya nchini Misri. Imekuwa ni baraa tena, kila mtu amekuwa na namna yake ya kitu ambacho amekitrust katika hatua ya hapa na pale. So Joseph Guede ameweza kuwainua mwananchi ama ameweza kuwainua benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa Young Africans umeendelea kumwamini, pengine huenda atatumikia klabu hiyo mabingwa wa kihistoria miaka na miaka, kwa sababu toka amejiunga na Yanga kila mtu amekuwa akisema kwamba huyu sio mchezaji, Young Africans imepigwa, maana stories zimekuwa hivi. Basi stories zimekuwa nyingi na kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake. Lakini pia mimi naona kabisa Joseph Guede ni mrisi sahihi wa Fiston Mayele kwa sababu amekuja kuonesha kwamba yeye ni mtu hatari ambaye ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya Fiston Mayele. Tulishuhudia goli la kwanza ambalo alifunga katika dakika za lala salama upande wa dakika ya 45 ambapo aliweza kuchop ule mpira direct kabisa, mtu akutegemea, na kila mtu amekuwa akizungumza kusema kwamba Joseph Guede basi yupo kama Messi. Goli la leo amefunga kama Messi. La pili akaweza kufunga, ameweza kufunga kwa upande wa kichwa, huku Clement Mzize akaweza kuchop, lakini pia yeye direct kabisa akaweza kupiga kichwa, na ambapo goli hilo akaweza kuingiza. Magoli yote ya leo Young Africans ni magoli ya ajabu sana. Goli la kwanza Joseph Guede ambalo amechop kupitia juu kabisa direct kwa golikipa. La pili Goli la kichwa. La tatu ni goli la mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso, Burkinabe aitwaye Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou ambaye yeye aliweza kuchop kipa akapigwa kama kanzu fulani, lakini pia kuweza kuingia direct moja kwa moja katika lango la mitaa ya Singida Fountain Gate, huku wakiwa wamemishia makazi yao pale mitaa ya Mwanza ambapo imekuwa ni furaha tele kweli kweli. So uwanja wa leo ulikuwa ni una maji, so kila mtu amekuwa akila mieleka. Tulishuhudia wote na tumetazama wote katika TV, lakini pia hata kule tumejionea kabisa mvua iliweza kuonyesha mitaa ya Mwanza ambapo kila mtu amekuwa akimtazama. Joseph Guede ni miongoni mwa watu ambao wa muhimu sana katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hili la hapa Tanzania. So ndivyo ambavyo Jemedari Saidi ameweza kutumia mtandao wake wa kijamii kumsifia Joseph Guede kwamba ni striker hatari, striker wa mabao ambaye atakuja kuleta makubwa sana katika mfumo wa miaka ya baadaye, ambapo tunafahamu kabisa ameweza kutumikia club local Australia, lakini pia mbali na hivyo ambapo ameweza kufanya makubwa na kile ambacho kimekuwa na mtazamo mkubwa kweli kweli. Joseph Guede ndivyo ambavyo ameweza kuwainua wananchi na kila mtu amekuwa akimzungumzia. Ukizungumza katika mitandao ya kijamii, basi Joseph Guede amekuwa akisifika sana, ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kipindi anaingia anasajiliwa, watu wanasema bana, Yanga wamepigwa, Yanga wamepigwa, stori zikawa nyingi. Mimi mtazamo wangu Joseph Guede amekuwa akifanya makubwa na atakuja kuwa mlisi sahihi wa klabu wa Young Africans ama mlisi sahihi wa Mayele. So tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, karibu sana siku hiyo dabi ya Kariakoo ambapo watakutana wababe wawili wa hapa Tanzania. Nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, timu mama Tanzania, na timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 Simba Sports Club, ambapo Yanga watamkaribisha Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. So itakuwa ni furaha tele kweli kweli na kila mtu atatazama mtanango umekaaje, na nikwambie kwamba nitakuwepo kukupa A to Z kwa kile ambacho kimetokea. Tutazungumza mengi sana kwa sababu mchezo wa mpira umekuwa ni mchezo wa fursa na kila mtu amekuwa akiupenda kwa sababu umekuwa na furaha tele kweli kweli. Jemedari Saidi ameweza kutamatisha na Guede ambaye ni miongoni mwa wachambuzi ambao, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumzwa leo katika mitandao ya kijamii. Amekuwa akifanya makubwa kipindi ametoka timu ambayo alitoka, lakini pia amezidi kuongeza na kuonesha uwezo wake. Kwa maana kabisa amezaliwa upya. Naweza nikasema kwamba amezaliwa upya na amekuja kuonesha soka la hapa Tanzania, basi soka la kwao Ivory Coast linakaaje. Basi ni pongezi kwa Joseph Guede ambaye amekuwa ana mtazamo mkubwa na amekuwa nikimpungia na nikisema kwamba hiki kifaa kinafaa, basi anafaa aoneshe makubwa sana siku ya dabi. Kunani dabi, nitakujuza A to Z kwa kile ambacho kimetokea. Una mtazamo gani? Na cheka katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment.